Siku alozaliwa Bwana Mtume ni siku ya Jumatatu. Anasema nafunga kwa sababu ndiyo siku ambayo nimezaliwa. Hiyo ndo birthday. Sasa hivi kuna mazoezi ya zinaa. Tunaona anachungulia yuko hivi. Kavaa fulani, twende, nimeinama, nimeinuka, nimekota kidude, mkono uko kwa mke wa mtu. Ndo kidude chenyewe ndo hicho. Ndo ulichokiokota wewe, umeona kidude hicho eh? Unamsikia mtu awi awa, ah! Yuko nyuma ya makalio ya mke wa mtu, ile awi awa kashamsogelea. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatufundisha na yeye Jumatatu anafunga, anasema ndiyo siku ambayo nimezaliwa mimi. Siku alozaliwa Bwana Mtume ni siku ya Jumatatu. Anasema nafunga kwa sababu ndiyo siku ambayo nimezaliwa. Hiyo ndo birthday. Birthday ya humu mtu kufanya wema kama ulivyoamrishwa. Kama umefurahi birthday yako, sio uende uchi, sio upige disco, sio ufanye mambo yaliokuwa hayana maana. Siku yako umezaliwa, basi itafutie wema ambao hukuwahi kufanya, japo wasuna unolingana na muda ule ufanye. Useme leo mei birthday yangu, lakini kwa kutokana na birthday yangu hii, basi leo nitasimama kiamu laili kwa time ambazo nizidishe vizuri zile time ambazo nitakazoanzia mpaka muda utakaokubalika. Leo mimi kiamu laili, birthday yangu leo nasoma Qur'ani. Mambo mengine hauwezi kuhojiwa ukaambiwa unafanya kwa dalili gani. Kusoma Qur'ani usome tu, dalili ndio ipo ya kwamba watu wasome Qur'ani. Kwa hiyo hii haitokuwa bid'a. Lakini unasema kwamba mimi kwa kutokana na birthday yangu leo na kufurahi kwangu leo angalau nitasoma Qur'ani juzu 2. Subhanallah, hiyo haijawa bid'a kwa sababu imo katika matendo. Lakini ili usije ukatoka wewe katika malengo ukaingia katika birthday. Kwa hiyo birthday yenyewe kwa hivyo, lakini tuangalie birthday ya Bwana Mtume Muhammad, maana leo mambo ya uzushi uzushi mpaka uyaseme kwa kizungu watu ndo wanayaona yanafaa, ndo watayaona mazuri. Birthday ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeonekana kwamba siku ya Jumatatu anafunga. Alipoulizwa mbona siku ya Alhamis nayo umesema tufunge na unaonekana unafunga, Bwana Mtume anasema ndiyo siku ambayo waja amali zao zinapelekwa kwa muda wa wiki nzima. Siku ya Alhamisi yanachukuliwa matendo yao kupelekwa katika vitabu vyao, kupelekwa kuhudhurishwa mtu katika kitabu chake kikubwa cha matendo yake, kitabu ambacho siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia kila mja kwa kutokana na matendo yake. Basi anaambiwa tamko litakalotoka, ukiambiwa wewe, ukiambiwa mimi, iqra kitabaka kafa binafsika liyawma alayka hasiba, soma kitabu chako leo, inatosha kwamba kitabu hichi kukisoma, hiyo ndiyo hisabu yako. Kuna watu watapewa kitabu kwa mkono wa kulia, hawa wamefaulu. Watakaopewa kitabu kwa mkono wa kulia wamefaulu. Iqra kitabaka kafa binafsika liyawma alayka hasiba, soma kitabu chako, inatosha kwamba leo hii ndio hisabu yako. Man ihtada fa innama yahtadi linafsi, yoyote ambaye man ihtada fa innama yahtadi linafsi, atakayejitahidi kwa hakika amejitahidi kwa nafsi yake. Atakayefanya wema ameifanyia nafsi yake, ndo maana yake hivyo hivyo. Atakayeingia katika wema na Mungu akamuongoza katika wema ameifanyia nafsi yake. Waman dhalla fa innama yadhillu alaiha, na atakayepotea basi huyo amepotea kwa nafsi yake. Wala taziru waziratun wizra ukhra, Hatobeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine, kila mmoja atabeba mzigo wake. Fikiria we ambaye unomsaidia mtu chumba, wewe kwa kuwa rafiki yako ukamsaidia chumba, e bwana, nimekuja na demu. Kwa hivyo kaja na demu, kwa hivyo mdemke au vipi? Nipe chumba, ujue unatoa nafasi. Hatobeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine. Unotoa chumba na huo mzigo utakuwa wa kwako, si wa mtu mwingine. Wako wewe ni ule wa kutoa chumba, wa mwenzio ni ule akamwingiza chumbani akamzini. Kwa hiyo kwa tendo la kuzini ulotoa chumba ukafanikisha ile zinaa, na wewe unahesabiwa umo kwenye ile zinaa. Na leo vijana maskani anasema nishakifagia kitoto. Umekifagia kitoto cha watu eh? Ushakitafuna? Maana leo nakiita umekitafuna. Nimekitafuna mambo dole. Na tunakwambia mambo dole kwenye hesabu yako. Hivyo hivyo ile unoliona utakwenda likuta huko. Ukuti vitendo vyema huko utakuta hilo dole hilo. Na hayo matendo uliyofanya. Hatobeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine. Wewe wifi, wewe wifi, na wataja hao mawifi wana kazi yao. Ulochochea mpaka mke wa kaka yako akaachwa, wewe hutobeba mzigo wa mtu mwingine, utalibeba zigo lako la kumwachisha mke wa kaka yako ukamtilisha fitna. Kuna baadhi ya makaka hawakai na wake kwa sababu ya bughudha za dada zao na ndugu zao na mama zao wazazi. Kuna baadhi ya mama wazazi, kila anayeolewa kwake yeye siye, isiwe kiroja kwa kuwa tena wewe ndo mama mzazi tena ikawa tena mpaka watu watie dhambini, ikawa balaa. Kila anaolewa, mwanangu huyu si mke, haya kashatolewa kwa hizo fitna, haya ndo kashaingizwa mwingine, huyu alokuja ndo kazidi, bora yule wa mwanzo. Sasa akamuoe tena yule kule au hivi? Usihangaishe watu we. Pamoja na kwamba mzee ufanywe ihsani, na we uifanye hiyo ihsani. Kwani we ulifikiria ihsani ya kumzaa mtoto tu basi? Ihsani iendelee na mtoto na yeye aendeleze ihsani kwa mzee wake. Lakini leo mzee mwingine imekuwa ndiye sababu. Kuna wazee wakorofi hawakai watoto zao na wake zao, hawakai watoto zao na waume zao. Tunasemaje hapo? Uongo? Kula majumbani, wanatoka wanawake vibonge kwenye majumba, wanaume vibonge, ndo ukazuka mtindo wa mazoezi kwa sababu ya kula sana. Tunasema hivyo hivyo, hakuna sababu zingine. Mazoezi si haramu, lakini amekuwa anapanda chati. Sio haramu mazoezi, yategemea atakavyofanywa. Na siku hizi hamtaki kufanya mazoezi na waume zenu, na kwenda kufanya mazoezi na mijitu mengine mbali. Yamekuwa si mazoezi ya kupunguza mwili, imekuwa mazoezi ya zinaa. Sasa hivi kuna mazoezi ya zinaa, tunaona anachungulia yuko hivi, kavaa fulani, twende, nimeinama, nimeinuka, nimekota kidude, mkono uko kwa mke wa mtu. Ndo kidude chenyewe ndo hicho, ndo ulichokiokota wewe. Umeona kidude hicho eh? Unamsikia mtu awi awa, yuko nyuma ya makalio ya mke wa mtu, ile awi awa kashamsogelea.
Wakashapewa vijezi na vitreki treki, basi tena inakuwa ndiyo sababu ya kufanya maasi katika mazoezi hayo. Tunasema mazoezi si haramu, lazima watu wajiweke katika hali ya ukakamavu, lakini tutizame mazoezi yanavyofanywa. Ikiwa mchanganyiko mkubwa wa wanawake na wanaume, hayo mazoezi kwa mujibu wa imani zetu, tena kama yatakuwa yanafanywa kijimbo, kikamati, lakini kama kidini na kiimani, hayo mazoezi kwetu sisi yatakuwa hayako hivyo. Ili tuweze kupata thawabu ndani ya mazoezi, tuweze kupata thawabu, lazima twende kimipangilio. Mtu aende mazoezi yeye na mkewe, na atoke baada ya swalati alfajiri. Mshafanya nyiradi zenu kidogo, mmemuomba Mwenyezi Mungu, mshaomba dua, mwambia bibi toka. Bibi anavaa hijabu, ndani kavaa treki nyembamba, si tatizo, midamu ndani amevaa ile treki ndani, hijabu akateremshia chini. Bwa mkubwa anatoka na mkewe wanafanya mazoezi, kuna tabu gani? Mkiona mazoezi mengine yanakuchanganyeni, msifanye sana, rudini nyumbani mkamalizie mazoezi. Maana mnaweza mkachanganyikiwa. Mara mume wangu taratibu, pana watu. Basi mwambie mazoezi yameghairika, turudi nyumbani. Mnakwenda kwenye kiwanja kikubwa cha mazoezi hasa. Mnakijua kiwanja gani? Si cha mawe au mnafikiri kiwanja cha Lumumba? Msio katika hali hiyo tena. Kila kitu mwambie haswa, sio mwambie haswa kila kitu. Mshakelewa kiwanja hicho eh? Mnarudi kwenye uwanja mkubwa wa mazoezi. Huko tena kuna jezi zake maalumu mnavaa, mnavua zile mnavaa nyingine. Tena hapo mchaka mchaka hoya, mnamaliza salamu. Msije mkasahau dua tu. Sawa? Lakini leo viroja, kuna mijana dume haitaki kuoa, amejiingiza kwenye mazoezi huko. Nyuso mbaya kwa kutizama haki za watu. Hii tabia tunawaeleza sio nzuri. Jambo hili baya, halitakiwi. Nyie wanawake wajane, nyie kaeni majumbani huko, mnatafuta nini? Mtaolewa tu nyie. Tunasikia nikitoka nje ndo nitaolewa, kama sikujipamba nitaolewa. Kwani hao wote waliolewa walijipamba? Wacha kujitia wazimu wewe. Hao wote waliolewa walijipamba? Haya, toka siku uliojipamba mpaka leo umeolewa? Kama ndo kujipamba ndo sababu. Toka siku hiyo ulouchuna uso, ukajitia marangi ya midomo, ukajikwatua, ukavaa nguo nusu uchi. Haya, mbona utakuja kuposwa hujaposwa? Na akikuposa atakuposa muhuni mwenzio. Basi si umemuonesha ya uhuni, atakuposa muhuni mwenzio. Itokezea akupose mtu aseme mimi huyu namposa nimrekebishe, huenda akarejea kwa Mwenyezi Mungu. Na mwisho utakuwa humtaki, kwa sababu wewe hutaki watu kama hao, unataka watu wa dunia. Oha, kama wewe shekhe ustazi, mie sitaki kuolewa na shekhe wala ustazi. Hao utakuolewa na ibilisi. Unataka kuoa ibilisi? Mwenyezi Mungu atunusuru na balaa hilo.